Kimya. Oh, tutaenda na wewe kwa vigelegele, hautaenda kimya kimya. Lazima madhabahu itapiga kelele ya furaha kwa ajili yako. Na ndio maana nataka nikwambie, Yesu anapozaliwa usiwaze kwenda kufanya uzinzi, usiwaze kwenda kufanya uchawi, usiwaze kwenda kuroga pilau za watu, wako watu hapa pako sawa kabisa. Pilau yote yakatembea, wanapoenda wakute yanavutika kama ngano, yanavutika kama ngano, yameoza. Kwa nini? Kwa sababu usiwaze stress wewe, sura ya kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Uangalie wenzao wanashangilia Yesu amezaliwa, wewe unashangilia kwenda kubomoa nyumba za wenzio, wewe unashangilia kwenda kubomoa ndoa za watu, wewe una akili wewe? Wewe unashangilia kwenda kuweka watu ndani, wewe una akili wewe? Wewe unashangilia kwenda watoto wa watu wanalia, wewe una akili wewe? Yuko Yesu hapa, tutamwambia sote na wewe, atashughulika na wewe, atashughulika na maisha yako. Wewe umebeba roho kwa nini? Kwa ajili ya maisha ya wengine. Nasimama kwa zamu yangu, nalituma hilo neno likakushughulikia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hataki mahali pachafu, anataka palipo safi. Haleluya! Uone kama kinyesi, wewe ni wa heshima kuliko wewe. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji makondoo wakakimbia walipoletewa habari njema ya kwamba amezaliwa mtoto Yesu ambaye yeye atakayeokoa watu na dhambi zao. Wachungaji wakaacha kondoo zao, wakaanza mbio, wakakimbia kwenda huko Nazareti, kwenda kule Galilaya, kwenda kule alikozaliwa Bethlehemu. Walipofika kule Bethlehemu, wanamkuta kweli mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa kwenye hori ya ng'ombe. Walipofika tu, nguvu ya Mungu ilishuka juu yao. Omba wewe nguvu ya Mungu ikakushukia, nguvu ya Mungu ikakushukia, iwe kwenye ndoa yako, Bwana kaachilia nguvu ya Mungu, iwe kwenye biashara yako, Bwana kaachilia mafuta, iwe kwa watoto wako, Bwana kaachilia mafuta. Sikia, wote ambao wamekutangazia wewe kufeli, sikia, watangazie mtafeli nyie, waambie mtafeli nyie, peke yake anatawala dunia nzima. Haleluya! Jamani, haleluya.
Amina.
Kwa sababu hujapata hela ya kununulia kuku kwa ajili ya sikukuu, utakuja unalia.
Hapo hapo.
Aliyekwambia wewe utaishi kwa nyama ya kuku na? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikia, kwanza wewe sio neno zuri, sikia. Alafu unajua tu vyakula vyenyewe vyakula kwa msimu hivi vinachafua hali ya hewa. Hivi unaelewa? Unajua vinachafua hali ya hewa. Vyakula kwa msimu hivi vinachafua nini? Hali ya hewa. Sio kushangaa unaanza kukimbiza nini? Nyama ya kuku.
Asante.
Haleluya. Haleluya. Kwani usipokula hiyo itakuwa imekusaidia. Kuku sasa hivi wanaanza kula na siku sifuri, wanaanza kumdunga masindano. Kabla wanaanza kula madawa, kabla mpaka akafike unamchinja wewe, yamejaa. Maana kila yamehamia kwako. Sikia, kama umekula maharage, mwambie Mungu asante, maadamu uzima upo. Kama umekula mchicha, mwambie Mungu asante, hata kukosa amani, hata kama majirani watapika nyama ya kuku, wanakuja kuchinjia mlangoni mwako, isikusumbue. Waambie nyama ya kuku ninayo, nina allergy nayo, hata tamani, lakini maharage nayafurahia. Haleluya! Hajanipa hela yangu, hajanipa hela ya sende.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Nimesema hela ya kununua kanyama ka kuku hapa hajanunua. Alafu kuja nikwambie siku, hata pa kuweka manyoya, maana hujazoea. Utaenda kutupa wapi? Hujazoea, mtu wa Mungu, utaenda kutupa wapi manyoya? Ulitaka wewe uchinje, alafu hujazoea. Wenzao walishajua, wakienda kununua huko, wananyonyolea huko. Sasa wewe ili watu wakuone, unaamua kubeba na kwenda nayo nyumbani. Tutakutoa ushamba, unafika nyumbani, unaenda kunyonyolea wapi? Kunyoa unaweka wapi? Sisi furahia maharage hayo hayo, hata kama ni kwa kilo moja yako tomato yeye, mwambie Mungu hapa hapa, Yesu azaliwe kwako, ila muhimu habari ya umekula nini au haina maana. Yuko Yesu peke yake. Haleluya. Somaje Biblia inasema?
Ni afadhali kula chakula cha duni zaidi na amani kuliko kula vizuri na kukaa kwenye jumba la kifahari lakini bila amani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe angalia tu vile ulivyo. Hivyo tu unavyopendeza. Ngoja nikwambie jambo, unaweza ukajikuta hujui. Angalia hivyo tu unavyopendeza. Angalia, kwani unakula kila siku nyama ya kuku?
Hapana.
Kwa unataka Mungu aondoe hayo mafuta ya kukupendezesha hivyo kwa sababu wewe ulitaka ile nyama ya kuku. Haleluya. Chinese imeuzoea mwili wako. Yaani hiyo ndio mwili wako umezoeana nao. Alafu unataka ulete nyama ya kuku. Utakimbiza wewe hata kusherehekea sikukuu utakwama. Haleluya.
Amina.
Wewe Chinese usije ukafikiri sasa ndio niweke mafuta mengi. Wewe vile unavyozoea ndio endelea kuishi hivyo hivyo.
Amina.
Mungu mwenyewe atakuhamisha hivyo viwango.
Amen.
Kuna wakati wa Mungu unakuja. Usitake kuhama viwango wakati wa sikukuu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Angalia moyo wako tulivyo. Umeutendesha dhambi bila sababu. Umekuja na kanisani umenichukia hata mimi hata wala hata najua sasa nimekukosea nini wala hata sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe sema kwa kweli sasa unanichukia mimi nimekosa nini? Nimekosa nini? Huyo ndugu yako kwani mimi ndio nilimtuma kuni?
Amina.
Alafu sio kumbukani tena na watoto wanaenda shule. Hivi unadhani shule iko mbali?
Amina.
Yaani unang'ang'ana sikukuu tumie zaidi ya milioni, alafu mtoto anaenda shuleni kidole kimetoboka kule mbele, kinapiga kura kule mbele. Anakwenda amevaa viatu ambavyo vinapiga kura. Kila akitembea kidole hicho kila mwezi kinaumia, maana kila akitembea kinajikwaa kwenye mawe. Alafu unataka kwa suti, unataka sendo, wakati sendo ni ya siku moja tu. Sio ni afadhali aliyeko nyuma lakini anunue sare ya watoto shuleni. Ni afadhali aliyeko nyuma lakini apeleke ada shuleni. Ni afadhali aliyeko nyuma lakini watoto wapate daftari za kwenda shuleni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama huna mtoto, hiyo unataka kutumia 500,000 yote kwa ajili ya sikukuu, si bora ungeenda kusogeza hata tofali kwenye uwanja wako?
Amina.
Sio kusogeza tofali 500,000 kwa siku moja tu, nayo unajua ukishakula ikishafika saa 8 kimegeuka ni uchafu wenyewe. Yaani mapochopocho yote ya maandalizi yote hayo, ukapika ukafanya nini, ukaalika na watu wakukusaidia, utafikiri pana harusi, kumbe hamna cha harusi. Unataka tu kujipretend na wewe kwa watu, unataka tu na wewe kuonyesha kwa watu, ukapika hiyo, halafu ikifika saa 8 nimeshaanza kuita kule inakotakiwa viende, unaenda unadondosha kule. Unadhani ukishaenda kudondosha kule thamani imeshaisha. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Angalia maisha unayoishi. Angalia maisha unayoishi. Usiishi kwa kuiga, hasa nyie mlio nyumba za kupanga. Usiishi kwa kuiga kwa sababu wengine, ngoja nikwambie, wengine anaweza kaja na kuku kule kule ndani. Anakuwa kama anainyoa ile siko hajachinja, inaanza kule. Wewe unafikiri wanachinja wenzako kwa nyama ya kuku wanakula leo, kumbe hamna wako kuku. Pasha wewe ambaye kila siku kusimama kusikiliza mlangoni mwa watu wanakula nini. Kwa wanafanya wanachukua kamchele kako mlangoni na kasuri huko, kumbe sembe iko hapo, sembe iko hapo. Kale kamchele kila siku anapepeta hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu tunakufanya kukukomoa wewe. Sikia, leo Bwana akakupe kuridhika na hali yako. Leo Bwana akakupe cha kwako. Bwana sikuonyeshe vya wengine, akuonyeshe vinavyoendana na hadhi yako. Haleluya. Hawajakuambia tu, hazikuweko picha wakati ule, wangepiga kamera ungeona. Walileta hata ambao sio ndugu zao, walileta kreti za soda, walileta michele, walileta hizo kuku, walileta sijui nguo, hawajui ni wa kike wa kiume, wakaleta. Wewe je, unaleta ni tumbo la kutaka kuweka pilau hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu angalia, kuna hatari. Wako watu kwa ajili ya sikukuu hii ndio umejipanga, na mwingine ndio umeahidiana na mtu mnaenda kujificha. Ngoja nikwambie, Sasa.